Kwa jina naitwa Simon Njovu, ni mhitimu wa Motor Vehicle Mechanics Level 2 VETA Dodoma natokea. Mimi ni mtengenezaji wa hizi pikipiki mbili. Hii ya kwanza nimeitengeneza mwaka 2016, na wakati natengeneza hii nilikuwa sina hela, nilikuwa nasoma kipindi hicho, nilikuwa Motor Vehicle Mechanics Level 2 VETA Dodoma. Nilitumia vitu vya kawaida, mfano matairi nikatumia ya baiskeli, injini nikatumia ya water pump, mafuta nikachukua mtungi wa fire extinguisher ambao ulikuwa umeisha, ndio nikaweka hapo, nikawa natumia mtungi wa mafuta. Baada ya kumaliza 2016 nikakaa mpaka 2020 nikatengeneza pikipiki yangu ya pili ambayo sasa hii ni bora kupita hii ya kwanza na bora kupita pikipiki zingine tunazozifahamu. Mfano hii nikatumia engine ninunua ya pikipiki, nikanunua matairi na mabomba, nikaanza kudesign, na hii inakwenda kilomita 160 kwa saa. Wakati natengeneza hii pikipiki ya kwanza, wazo ilikuwa ni shida ya usafiri wa kutoka nyumbani kwenda chuo. Sasa nikaona na shida ya usafiri, lakini mimi kwa akili yangu nikajua naweza nikatengeneza pikipiki, ndio maana nikaamua kutengeneza hii pikipiki ya kwanza. Na wakati natengeneza watu wengine walisema haitoweza kutembea, lakini nikafanikiwa kutembea, nikafanikiwa kutengeneza na ikatembea. Sasa wakati natengeneza ya pili nikaamua nitengeneze iwe tofauti kuliko pikipiki zingine ambazo tunazifahamu. Kwa mfano hii ya kwangu nilitengeneza nikaweka urefu kidogo kutoka kwenye injini mpaka kwenye ardhi, urefu kidogo, ina maana kwamba hata ukitaka kwenda polini au kwenda sehemu yoyote ambazo pikipiki zingine zinakwama iweze kupita. Kitu cha pili huko. Kitu cha pili nimedesign hii suspension ambayo haiharibiki mara kwa mara na inaweza kupakia mzigo mzito kuliko kawaida. Na hii hata ikiharibika gharama yake ya kuilipea ni nyepesi. Na kwenye pikipiki zingine za wenzetu wanaweka bushi humu, mimi nimeweka bearing ambazo hazifi kwa haraka, ambayo unaweza ukatumia kwa miaka 10 hata 15 bila kuharibika. Katika ubunifu wangu huu faida nimeanza kuiona kwa sababu hata pale chuoni mkuu wa chuo changu amenisapoti kwenye matengenezo ya hii pikipiki ya pili. Kwa hiyo faida nimeanza kuiona, japokuwa sio kubwa, lakini faida nimeanza kuiona. Wito wangu kwa serikali, kama wakiona vitu kama hivi watusaidie sisi watu ili kupata mfano spare tools za kufanyia kazi. Ina maana ukipata tools za kufanyia kazi na sehemu, naweza nikatengeneza pikipiki nyingi ambazo tutauza zitakazokuwa zimetokea Tanzania.